Bismillah, alhamdulillah. Iko vizuri eh? Naanza tu eh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Katika darasa letu lililopita tulizungumzia masadiru ad-din, rejea za kidini au masdar za kidini ambazo tulizungumzia na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tutazungumzia kitu kingine ambacho ni kipya ambacho hatukuzungumzia wiki iliyopita. Tunazungumzia dini, lakini sasa hiyo dini, daraja la dini ni ipi? Dini ina daraja ya kwanza, ya pili, ya tatu. Leo tunaanza daraja ya kwanza. Uislamu na nguzo zake. Kwa maana Uislamu, dini ya Uislamu ina nguzo. Kwa hiyo leo tunazungumzia nguzo. Uislamu na nguzo zake tano. Na nguzo zenyewe ni shahada, yani shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iqamatu sala, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani na kwenda kuhiji. Hizi ndio nguzo tano za Uislamu. Na tunasema nguzo kwa maana hizi nguzo ndio zimesimamisha jengo la Uislamu na zina kazi yake. Na kitu kikiitwa nguzo ni kwa maana kina kazi kubwa sana, kinasimamisha jengo ambalo lina vitu vingi. Nguzo yenyewe nataka inaposimamisha kama jengo, tujalie kwamba ndio gorofa, imesimamisha zile nguzo zake. Zile nguzo takiwa ziwe imara. Uimara wa jengo unatokana na uimara wa nguzo zake, na uimara wa Uislamu unatokana na nguzo zake. Na hizo nguzo alizoweka na Al-Alimul Khabir, mjuzi mwenye habari ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye ametupa sisi dini ya Uislamu. Baada ya kutupa dini ya Uislamu akatuambia na nguzo zake hizi hapa. Ili dini ya Uislamu iende isimame vizuri, itabidi hizi nguzo zisimamishwe. Hizi nguzo zikivunjwa na zikavunjika, basi na Uislamu wenyewe nao unavunjika pia, utakatika, jengo la Uislamu litaanguka. Katika hizo nguzo tano, nguzo ya kwanza ni shahada, kushuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anastahili ibada peke yake, na kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah, ameletwa na Allah kuja kuikamilisha hii dini ya Uislamu. Na maana ya shahada ile la ilaha illa Allah, maana yake haswa ni hapana anapaswa kuabudiwa kwa haki katika ardhi hii wala mbinguni isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo hakuna yoyote, nasema la ilaha, hakuna mola yoyote anaweza kuabudiwa katika ardhi wala mbinguni isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna kiumbe chochote atakadai kwamba yeye ni Mungu wala malaika wala mtume. Mitume atabaki kuwa mitume, malaika atabaki kuwa malaika, wote ni viumbe wa Allah, lakini anapaswa kuabudiwa peke yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye ndio Mungu wa kweli, yeye ndio Mungu haswa kweli, tofauti na kina Farao wajidai ungu ni waongo tu. Na wapo vitu vingine wajidai kwamba ni Mungu, watu wa mizimu wanasema kwamba kuna miungu yao kizimu, ni ongo tu. Wapo waliodai kwamba Isa ibn Maryam ni Mungu, ni ongo tu, sio kweli. Mungu wa kweli ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miungu wengine wasiokuwa yeye ni batili. Na haya tunayasaja hapa, haya yanahusiana na tauhidi moja kwa moja. Unaweza kurejea kwa maelezo zaidi katika kitabu Tauhid na Al-Usuli Thalatha na Adab Mashi ila Salati, vyote hivi vya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kuna kitabu kingine Dinul Haqi cha Sheikh Abdurrahman Al-Amri, Kuna kingine Ma la budda min maarifatihi anil islami cha Muhammad Ali al-Farji. Kuna kitabu Arkan Islami cha Sheikh Abdallah Jarullahi Abdallah Jarullahi. Vyote hivi ni vitabu ambavyo vimezungumzia masala haya ya tauhidi, haswa hii shahada. Shahada. Tunarudi katika neno shahada, na neno hilo shahada linampelekea Muislamu kumtakasia Allah katika ibada zake zote. Unapotambua shahada kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa Allah. Hii moja kwa moja inakuonyesha kwamba wewe ibada zako inatakiwa zote zielekezwe kwa Allah. Na tunapozungumzia ibada, ibada ni neno pana, sizungumzii swala. Kwa baadhi ya wengine wakisema ibada, mtu anafahamu kwamba ni swala, kufunga, kutoa zaka, kwenda kuhiji Maka. Hizo ni nguzo na nisema ibada, lakini ibada ni neno shamil. Ibada ni neno shamil, kwa maana maisha yako yote yatakiwa yawa ibada. Kuswali ni ibada, lakini kuamiliana pia na watu muamala mzuri katika Uislamu ni ibada. Inapokuja kuoa ndoa katika Uislamu sisi ni ibada, kwamba ile ndoa unapooa inahitaji maelekezo ya Uislamu, ni ibada hayo. Unapochinja ni ibada kwetu sisi, inahitaji maelekezo ya kidini, ya kisheria. Tumesema rejea za kidini ni Qur'an na Sunna, ndio masadri. Kwa hiyo kile kitu kielekea huko. Unapofanya chochote, muamala wako unafanya, unapofanya biashara ni ibada katika dini, lazima ifuatane na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Unaposafiri kuna mambo ya kisafari, maelekezo ya dini inakuwaje? Kwa sisi ni ibada. Tunapozika ni ibada, lazima tupate maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia tunapotaka kutoa zaka ni ibada, lakini inahitaji maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini swala yenyewe pia ni ibada, inahitaji maelekezo kamili. Sasa hii ukijua la ilaha illallah kiundani kabisa inavyotakiwa, huwezi kufanya kinyume na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa ni mtu ambaye unaamini ile tauhid la ilaha illa Allah, alafu tena kaenda kule kufanya machafu. Zina imekatazwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa maana kama jambo likatazwa kidini hilo, kuliacha ni ibada, kwani uliendee ni ibada. Kusengenya kumekatazwa na dini, kwa kuto kuacha kusengenya ni kwetu sisi ni ibada. Ndio Allah anasamarize haya yote, asema kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema swala yangu, kuchinja kwangu, uhai wangu, kifo changu, vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana maelekezo ya haya yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anavyoambiwa neno hili la kumpokesha Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah, Muislamu anatakiwa amtakasie Mwenyezi Mungu peke yake katika ibada na kukanusha ibada kwa asiyokuwa yeyote peke yake, asiyokuwa Allah. Yeye peke yake Allah ndio anastahili kuabudiwa. Na neno hilo halimaanishi mwenye kulisema mpaka yakamilike mambo mawili, yaani hili neno la tauhid, neno la shahada, hiyo nguzo ya kwanza hawezi ikakamilika mpaka iliwe na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kusema la ilaha illa Allah, kwamba kuitakidi moyoni na kuwa na elimu yakini na kusadikisha kwamba pamoja na mapenzi kwa Allah, kuwa na yakini. Mimi nasema kwamba la ilaha illa kweli Allah ni Allah, namwamini Allah, namtumikia Allah, Allah ndio ananiongoza. Haya ukiamini yasiyo ni ya kusema mdomoni, sababu katika jamii zetu huwa tunafanya baadhi ya mambo kama kiwepesi. Tumeambiwa kwamba mtu atakayesema la ilaha illallah dakhala janna, sawa, umekiri vile. Kule kukiri kwa ulimi inatakiwa ambatana na matendo yako, hasa kama sema la ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa Allah kwa ulimi, alafu baadaye tena ukaenda kwa waganga, ukaenda kufanya matambiko, ukaenda kwenye mizimu, sijui fanye nini, kwenye vitu vya shirikina vile. Hii la ilaha illa Allah haina maana yote kwako wewe.
Imekuwa tu mjadala kutamka. Kwa hiyo unapokataa la ilaha, hakuna mola isipokuwa Allah, kwa maana wewe maelekezo yako yote yanatoka kwa Allah. Hasa unapoenda kwenye washirikina, hasa maelekezo ya Allah. Unapoenda makaburini kuomba makaburi, sio maelekezo ya Allah. Ukifanya hivyo umekataa hii la ilaha illa Allah. Jambo la pili katika hiyo shahada, nguzo ya kwanza hiyo ni kukufuru yote yanayoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu. Mwenye kutamka shahada hiyo bila kufuru kinachoabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno hilo halitamfaa, kama nimetangulia kusema, halitamfaa. Umesema shahada yako, lakini kwa waganga hautoki, hirizi bado unazo, bado unaamini kwamba kuna vitu akifungiwa mtoto mikononi ndio vitamnusuru, kuna vitu ukiweka nyumbani kwako ndio kinga. Unaamini fulani ana uwezo mkubwa sana, anaweza kakudhuru mwanadamu zako bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Hii yote ni upungufu wa tawakkul kwa Allah, kwa maana unapothamini tauhidi na tawakkul yako kwa Allah. Katika vitabu vya historia vinaelezea kwamba Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, moja katika vita alivyokuwa anapigana, alifika eneo, kuna mtu akamwambia, bwana, hii ni sumu hii, ukinywa na kama hujafa basi mimi nasilimu. Khalid akachukua sumu ile akataka kunywa, watu wakamkataza usinywe. Khalid akanywa, asema bismillahi alladhi la yadhuru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim. Akanywa sumu ile na hakudhurika kweli. Kwa nini hakudhurika? Ni ile yakini yake ya tauhidi alikuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu anapokuwa na yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakufuru vitu vingine, wewe unamuona Allah yuko mbele yako. Kila jambo unalotaka kufanya unamuona Allah. Ukitaka kuingia kwenye maasi unamuona Allah huyu hapa. Ukitaka kwenda ushirikina unamuona Allah huyu hapa. Kwa hiyo Allah inakuzuia, Allah kila jambo, Allah Allah Allah. Na hii inahitaji mazoezi sana, mtu azoee kusema maneno haya kwa mara kwa mara, lakini ufikirie huyu Allah ni upi kwanza. Ukiangalia dalili zake kama tulivyotangulia kusema, Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Allah huyo ndiyo analeta mvua. Allah huyo ndio akaweka jua. Allah huyo ndio akaweka mimea. Sema kweli huyu ni Allah, kwa sababu isipokuwa na Allah vikitengenezwa vinaharibika. Lakini sio wanadamu, angalia kwanza ufundi tuliotengenezwa sisi, miili yetu ilivyotengenezwa. Hakuna mpaka leo watu wanatengeneza robot, lakini hawezi kutengeneza mwanadamu. System za mwili zilivyo, system za kula, digestion ilivyo, utembeaji wetu ulivyo, kufikiria kwetu kulivyo, yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya shahada kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah ni kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale yaliyoamrishwa. Ilivyokuja ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, kushuhudia kwa Muhammad kwamba ni mjumbe wa Allah, kwamba ina maana umtii mtume yale aliyoamrisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kumsadikisha katika yote aliyoeleza na kujiepusha na yale yote aliyokataza na kuyakemea. Na asiabudiwe Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa namna alivyoelekeza yeye Mwenyezi Mungu au maelekezo kutoka mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ifahamike na kuaminiwa ya kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah, sio Mungu. Yeye ni mjumbe wa Allah kwa watu wote, na kwamba yeye ni mja tu wala haabudiwi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mja wa Allah wala haabudiwi, na ni mtume asiyokadhibishwa, anatiiwa. Allah anatuambia ma atakum rasul fakhudhuhu, alikuja na mtume mchukueni, achukueni kila wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki matamanio ni wahi anapewa. Kwa hiyo huyu mtume takiwa tumtii, tufuate maelekezo yake. Maelekezo yake katoa kila sehemu, katoa maelekezo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kula tunakulaje, katoa maelekezo. Katika kuvaa katuelekeza, katika kulala katuelekeza, katika kutembea katuelekeza, katika kuamiliana na watu katuelekeza.
Kwa kila jambo ametuelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa wahi aliyopewa na Mwenyezi Mungu, ima wahi wa Qur'an au wahi wa Sunna. Na ifahamike kwamba huyu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa peponi pamoja na anayefuata maelekezo yake, na atakayemwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale maelekezo yake na yale makatazo yake ataingia motoni. Hili jambo la kwanza. Pia ifahamike na kuaminiwa ya kwamba kupokea sheria sawa ni katika itikadi au ibada alizoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au nidhamu za utawala, au kuweka sheria katika mambo ya kimaadili, au katika nyanja za kujenga familia, au katika mambo ya kuhalalisha au kuharamisha, yote hayo hayawi isipokuwa kwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye mtume ambaye tunamtamka katika shahada mbili, Muhammad rehma na amani ziwe jake, kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwenye kufikisha sheria ya Allah. Huyu Muhammad ndiye ametuelekeza namna ya kutengeneza familia, kwa sababu yeye katika miongoni mwetu mwanadamu tunamuiga alioaje, aliishi vipi na familia zake, zile akhlaki zake, vyote hivi hata kitu muangalie. Kwa hiyo tunaposema Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, haishii hapo tu hapa, ni kufuata yale maamrisho yake aliyoamrisha na kuepuka yale makatazo yake, na pia kufuata nidhamu ya utawala, ima katika ngazi ya familia au ngazi katika jamii. Na maelekezo yake akatuambia, kullukum rai, kila mmoja ni mchunga, kila mtu atekeleze majukumu yake, uchungu aliopewa. Lakini pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwamba yeye ameletwa kwa kuwa na rehma kwa viumbe vyote, na sisi tuwe na rehma kama alivyoelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muhammad alikuwa ni msaada kwa wasiokuwa na uwezo, msaada kwa watu wanahitaji msaada. Muhammad alikuwa ni mkarimu na sisi tuwe karimu. Muhammad ni mtu ambaye alikuwa na maneno mazuri, sisi tuwe maneno mazuri. Yote haya yanatujengea mahusiano mema na Mwenyezi Mungu kupitia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kana kwamba sheria inatufundisha kwamba sisi tuwe karibu na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kila jambo aliloamrisha na kila alilokataza. Nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu ni swala. Swala na swala katika Uislamu ni nguzo muhimu sana, kwa sababu swala ni kiunganishi kati ya mja na Mola wake. Swala ni mtu, tunaposema mtu anaswali ni mtu anaongea na Mola wake. Sasa hii nguzo ya pili inaunganisha kati ya mja na aliyomuumba, na kwa sababu ni kiunganishi kati ya mja na Mola wake, mja anaswali kila siku mara tano, swala tano zile. Anaanza kuifungua siku yake ile kwa swala ya asubuhi, anavyoamka anajisafisha kwanza kwa ajili ya swala asubuhi akiwa msafi, anaelekea msikitini akiwa na mavazi nadhifu, sehemu ya kuswalia iwe safi, alafu ndio anaanza kumwelekea Allah kwa kumtaja. Kwa maana kabla ya kwenda mihangaiko ya kutafuta riziki, mtu anaanza kumtaja kwanza Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata mustaqima. Unamuomba Allah kupa mwongozo wake, kana kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi navyoamka kwanza na kunyenyekea wewe na kutaja jina lako, alafu naelekea kutafuta riziki za kwako ya Allah, riziki ambazo ni za halali, alafu naomba Mwenyezi Mungu akuongoze katika kutafuta kwako hiyo riziki. Kwa swala ina mambo mengi sana. Mja anapoamka asubuhi anasimama mbele ya Mola wake, ile kuamka utasimama mbele ya Allah akiwa tohara, kwa zile tohara ambazo tunataja, tohara ya ndani ya uzu, amejisafisha, anasimama mbele ya Mola wake, na sio kusimama tu mbele ya Mola, kwa unyenyekevu kabisa na khushu, na anaanza kusema Allahu Akbar, anamtukuza Mwenyezi Mungu, alafu anasoma ile dua ya kufungua swala, wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal arda, nimeelekeza uso wangu kwa aliyeumba mbingu na ardhi, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Anamtaja Allah kwa majina yake matukufu asubuhi ile, katika swala ya asubuhi. Anakuja swala ya dhuhuri anafanya hivyo, alafu ni mchana, kana kwamba namwambia Mwenyezi Mungu asubuhi nikutaja, lakini mchana upi sikuja kusahau. Unaswali swala ya dhuhuri, inakuja muda swala la asiri, jioni ile unamtaja Mwenyezi Mungu. Inapokuwa magharibi tena unamtaja Mwenyezi Mungu. Inapokuwa sasa ndio mwisho na kitandani tena unamtaja Mwenyezi Mungu kwa kuswali, kwa kunyenyekea, kana kwamba asubuhi ilifungua kwa kusimama mbele ya Allah, alafu na mwisho usiku unafunga usiku wako kusimama mbele ya Allah, ukimwelezea Allah, mimi leo umeniruzuku ya halali, nimefanya hiki na hiki, lakini pia najirejesha kwako wewe. Na swala kwa ujumla inaonyesha ni utiifu kwa Mola wako aliyekuumba, ule utii kwa aliyekuumba. Unasimama, unarukuu, unasujudu, na unaposujudu unamsabihi Mwenyezi Mungu, subhana rabbiyal a'la. Unaporukuu unamtaja Mwenyezi Mungu, subhana rabbiyal azim. Zote hizi ni sifa za Allah. Alafu unajikusanya kwa Allah, unakaa tahiyatu, unaifungua tahiyatu kwa salamu, unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu, unatoa shahada katika tahiyatu. Yote hii ni swala inatuelekeza, unaomba msaada. Na angalia Allah alivyotuumba sisi na alivyotufundisha katika Qur'ani yake. Katika swala tano zote inasoma Surat al-Fatiha kila rakaa, rakaa zote, hata swala za suna inasoma Surat al-Fatiha. Kwa maana kitu ambacho katika swala kinarudiwa zaidi Surat al-Fatiha, na kikubwa katika Surat al-Fatiha baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmiddin, mpaka inafika dua yako inaanza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, ya Rabbi tuongoze njia iliyonyoka. Swali ile sasa, Surat al-Fatiha ile ambayo tunasoma katika swala inatuelekeza namna gani sisi ni waja wa Allah. Kwanza tunaanza kumhimidi Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema zote ni miliki ya Allah. Inaonyesha kwamba unavyodhalilika kwa Allah, naona kwamba unavyonyenyekea kwa Allah. Alafu anataja Allah arrahmani arrahim, alafu anataja Allah maliki yawmiddin, ni mfalme siku ya Kiyama. Alafu Biblia inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu peke yako ndio kuabudu na wewe tu nakutaka msaada. Kwamba tunaelekezwa sisi mtu kuabudu na Allah peke yake, na mtu kutaka msaada unatoka kwa Allah, sio kwa viumbe. Hawezi kumwomba kiumbe ambaye ni pengine atumie mashetani na majini akusaidie, akuoneshe maradhi. Hapana, ni Allah peke yake, Allah ambaye ni mtukufu, Allah ambaye ni karimu. Kwa hiyo unaamka asubuhi na unahitaji maneno iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baada ya hapo sasa ndio dua inakuja, ihdina siratal mustaqim, ya Rabbi niongoze njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ulioneemesha juu yao, minan nabiyina wasiddiqina washuhada, katika manabii, watu wa kweli, waja wema. Unaomba mwongozo, kana kwamba swala inatufundisha kwamba jambo kubwa sisi la kumwomba kwa Allah ni mwongozo. Allah atuongoze. Kama Allah hajatuongoza sisi tutakuwa tumepotea. Kwa hiyo tunaomba mwongozo wa Allah kwa kila jambo, na tunapoamka asubuhi tunataka ule mwongozo wa Allah tudumu nao kwa siku nzima. Na imekuja vipindi vitano vyote vikomomba mwongozo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizo swala tano, maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala hizi tena zinatakiwa zitekelezwe kwa jamaa, kama swala tano kwa jamaa, kwamba kwanza inaunganisha safu za waumini, inaunganisha nyoyo za waumini. Mnakutana nyinyi waumini, mnaambizana leo asubuhi kama mtaani, kwamba ni mtaani kwenu wote mswala asubuhi bwana, mmekutana tanasihiana waumini. Na hii dini yetu ni dini ya umoja, ni dini ya ushirikiano, ni dini ya kuungana. Swala linalotuunganisha. Kwa hiyo sisi kama Waislamu kuanzia asubuhi tu Allah anatuunganisha waja wake katika swala ya asubuhi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasisitiza sana swala ya jamaa kwa familia, nani, kwa wanaume kwenda kusali msikitini. Ni ule umoja wetu, ushirikiano wetu. Kwa hiyo mnaamka asubuhi Waislamu mnakutana msikitini, mnaonyesha kwamba sisi ni wamoja. Alafu tena safu zinyooke, Zinyoke kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyosha safu kama kwenye majeshi vitani, safu zimenyoka. Ile ni simbo kwamba safu zimenyoka na sisi pia tunyoke katika mambo yetu. Mnamwambia Mwenyezi Mungu, safu zetu asubuhi, swala asubuhi zimenyoka na sisi tumenyoka. Tukienda kutafuta riziki, tunatafuta riziki iliyonyoka ambayo ni riziki halali. Tukifanya miamala na watu, tufanye miamala iliyonyoka kama safu zetu. Sisi katika kupigania, tunapigania dini yetu, tumenyoka kwenye kupigania dini, sio mambo mengine. Kwa swala inatuelekeza kule ambapo ni kwa kushirikiana, kwa kupendana, kwa umoja. Na usiku tunafunga swala ya Isha pia kumwambia Mwenyezi Mungu sisi pia ni wamoja. Asubuhi tulikuwa pamoja na umoja wetu mpaka usiku umoja wetu bado tunaendeleza. Na ukiangalia hii swala ilivyowekwa, kwa nini swala tano kwa siku? Lipo jambo tunafundishwa kwa Uislamu. Sio hivi tu, hapana. Kwa nini sio swala tano? Kwa nini swala asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha? Vyote vina mambo yake, kuna hikma zake. Zingine tunazijua, zingine anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tushika tu kwamba asubuhi tunaamka katika swala jamaa kama alivyotelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaweza kunyenyekea kwa Allah tukiwa pamoja. Na hii inatuonyesha kama sisi dini yetu, dini ya Uislamu, ni dini ya umoja, ni dini ya ushirikiano. Lakini sio hapo tu, ni dini ya utii. Tunamtii kiongozi wetu, tunamtii Allah kwanza. Allah kutuamsha tuswali, tunamtii. Ile kuamka asubuhi, pengine maeneo mengine ni baridi kali sana, maji baridi, unatawadha alafu unaswali, ni kuonyesha kwamba utii wako kiwango kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba utii wako kwa Allah ni mkubwa sana, hufanyi vile sivyo kwa Allah. Hasa kama utii wako katika swala umeonekana katika swala ya asubuhi, ukaja utii wako kwa swala ya dhuhuri, utii wako katika swala la asri, utii wako katika swala ya magharibi, na hiyo inaonyesha utii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sisi tumetii. Lakini Allah alivyotuelekeza sisi Waislamu kwamba tunapokuwa wawili watatu, lazima tuna kiongozi na amiri, tuna imamu katika swala. Imamu ndio kiongozi wetu katika swala. Imamu ndio anaongoza ela mawasiliano kati ya mja na Mola wake. Imamu anasema istawu safakum, anasawazisha safu imamu, kutukumbusha kwamba sitaki tunyoka safu. Imamu ana rukuu, anasimama, analeta takbira, analeta takbira, Allahu akbar, tunamtii, kwamba ni mazoezi ya utii kwa Allah. Kama imamu ndio anatuamrisha tufanye hivi, na haya ndio maelekezo ya Mtume. Sisi Waislamu lolote tukiamrisha Mwenyezi tunatii, takiwa tuwatii viongozi wetu wanavyotuelekeza. Na imamu kama nafasi ya imamu ni nafasi kubwa sana. Huyu ndio kama ndio daraja kuelekea ya mawasiliano na Mwenyezi Mungu, ndio mtu kati. Ili useme Mwenyezi Mungu unapitia imamu, bado kiongozi wako. Kwa katika jamii, katika ngazi ya familia tunafundishwa kwamba familia ziwe zishikane, kwa sababu sio Uislamu ni familia moja, lazima tushikane. Na katika familia lazima kuwa na kiongozi. Kiongozi lazima atiiwe, na kiongozi lazima afuate maamrisho ya Allah na maelekezo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaonyesha kwamba Muislamu aliyetekeleza swala ya jamaa pamoja na ndugu zake Waislamu wakiwa wenye kuzielekeza nyuso zao upande wa Al-Kaaba tukufu, nyumba ya Allah. Kwa hiyo kana kwamba hawa wana jambo fulani watafuta kwa Allah, na Allah anasema hawa waja wangu kweli wa kweli, kwa sababu kuna kitu wanakitafuta. Swala imewekwa kiukamilifu zaidi na iliyo bora ni ambayo ni inafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye ametuumba sisi wanadamu na hakutuacha hivi hivi tu. Pamoja kumtukuza Allah katika swala, lakini kuna ushirikiano wa viungo vya mwanadamu. Ulimi unatamka adhkari zile, shahada, unasoma Qur'ani, mdomo na wenyewe unafanya kazi yake, mikono inahama kutoka kifuani kuja kwenye rukuu, kwenye sujuda, miguu inajikunja unapoenda kurukuu, kusujudu, inajikunja miguu, tahiyatu inajikunja miguu. Ushirikiano. Paji la uso na wenyewe naliweka chini, tafuta radhi za Allah.
Vidole kwenye shahada unatikisa kidole chako, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa wa viungo vyako katika jambo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kila kimoja kinachukua nafasi yake katika ibada hii tukufu. Na hii inatuonyesha pia viungo vinachukua nafasi yake. Na sisi tunapokuwa katika, kwa maana viungo hivi ni jamani wenyewe. Mwili wa mwanadamu una viungo, una mikono, una miguu, una macho, masikio. Hivi viungo vinashirikiana katika swala. Lakini na sisi pia wanadamu tuna wenzetu pia, na sisi tunashirikiana katika jambo hili la swala. Kwa maana dini yetu inatuelekeza katika ushirikiano zaidi. Na ushirikiano tunaweza kupata katika swala zetu tunaposwali, maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tushirikiane, tusivunje nguvu yetu. Isifikie Muislamu anaswali swala hii nyumbani kwake. Ingekuwa ni kila mtu kuswali nyumbani kwake, haina maana ya kujenga misikiti. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kuswali nyumbani kwake, lakini alikuwa anajenga msikiti na maswahaba akawaamsha kufanya kujenga msikiti. Na swala za Waislamu ni msikitini, ili kukuza umoja wetu na muungano wetu. Haimfai kwa Muislamu kuswalia chumbani, itokee dharura, mtu unaumwa au dharura nyingine, lakini kwa hali ya kawaida mtu akimbilie msikitini, sio kwenda kuswali peke yake tu, hapana. Awai swala jamaa, kwa sababu swala pia zinatufundisha time management, namna ya kupanga muda. Angalia hivyo kama muda asubuhi, kwa nini ulale mpaka asubuhi? Kwa maana swala asubuhi inatakiwa tuamke mapema, na tunaambiwa tukatafuta riziki mapema, na ndio sifa ya mja. Waja wa Allah walikuwa na tamka mapema, na Mtume anasema katika hadithi kwamba waja wa Allah wamebarikiwa katika asubuhi yao. Kwa hiyo wewe amka mapema, na Waislamu hatuna dharura kusema kwamba mimi nichelewa kazini. Hatuna tabia kuchelewa kazini, kwa sababu sisi tunaamka mapema kwa ajili ya swala asubuhi. Kwa hiyo kazini kwako utawahi kama kawaida, hiyo kazi rasmi au kazi ya au si kwa rasmi. Swali inatuunganisha na inatuelekeza ile time management. Swala zina idadi ya rakaa, muda wa kuswali swala hizo na tofautiana, zile adhkari zina idadi, vyote vinatusisi time, namna ya kupanga mambo, na kwamba dini yetu pia ni dini ya hesabu. Hesabu ni jambo la kidini, tunatakiwa tusome somo la hesabu. Kila kitu ni hesabu, maisha yetu yanapangwa kihesabu. Na mawazo ya mwanadamu na viungo vyake vinachukua nafasi yake pia katika swala. Mawazo, unapokuwa na swali, fikra zako ziko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi yako inanyenyekea kwa Allah, imejikusanya, shukurani zako zote ziko kwa Allah. Kusoma Qur'ani na kusimama mbele ya Mola wako unasoma Qur'ani kwa unyenyekevu, sura Al-Fatiha na kuna sura nyingine, au unasoma imamu wako sura nyingine kule, unamsikiliza imamu, unyenyekevu. Vyote haya yanakujenga wewe muja katika kufanya mawasiliano yako na Mungu wako yao mazuri zaidi, na utambua kwamba wewe ni mja Allah, na hii siku ya Kiyama utaulizwa kwa kile ulichokifanya. Na sisi kwamba tumeagizwa na Allah, ni waja wa Allah, tuna malengo, hatukuumbwa hivi hivi, kuna vita kitu tufanye. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna turja'un. Hivi mnadhani tumeumbwa hivi hivi tu basi kwa mchezo, na kwamba tutarejeshwa kwa Allah, tutarejeshwa kwa Allah? Hatukuumbwa hivi, bali tumeumbwa kwa malengo makubwa, natakiwa haya tuyatimize yale tuliombiwa. Kwa hiyo swala zetu zinatufanya tukumbuke ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule ukubwa wa Allah alivyo. Tunamalizia kwa tahiyatu ambayo ndani yake kuna shahada mbili. Sio shahada mbili tu, una shahada ya kwanza na shahada ya kumshahidi nani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini ina swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hivi tu kuna kumswalia Nabii Allah Ibrahim, swala Ibrahim, lakini tunahitimisha pia na dua. Kana kwamba tunaambia dini yetu ni ya kuomba dua, tunahitaji sana kuomba dua mara kwa mara. Tahiyatu kila siku, toa tahiyatu ya kwanza, ya pili, zote zina dua. Kwa hiyo dini yetu pia ni ya dua. Hii ilikuwa ni swala, na unaweza ukarejea risala katika vitabu vya watunzi wa Kiislamu, kitabu mfano Miftahu Daru Saada. Miftahu Daru Saada ni kitabu ambacho unaweza kuangalia masuala haya Yarejea katika masuala ya swala. Nguzo ya tatu ni zaka. Hii ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu. Na zaka ni utakaso, na hii nguzo ni nguzo tatu katika nguzo za Uislamu, na ni wajibu kwa Muislamu tajiri atoe zaka ya mali yake, na hiyo mali ina viwango vyake. Kuna fedha zina kiwango chake, wanyama wana kiwango chake, mali ya biashara ina kiwango chake. Nguzo ya nne ni saumu. Katika nguzo za Uislamu tano zile, nguzo ya nne ni saumu, nayo ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka jua linapozama. Na hii Ramadhani saumu imefaradhishwa kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa malengo ya kutulenga sisi tu wacha Mungu, kama anasema la'allakum tattakuna, kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattakuna. Imefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita ili muwe wacha Mungu. Na Mwenyezi Mungu amefanyia wepesi katika somo sisi wanadamu, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, anakufanyeni wepesi na kutakini uzito. Kwamba funga inahitaji mtu kukaa na njaa muda mrefu kutwa nzima ile, lakini kuna watu wengine wagonjwa, wangekuwa watoto wafunga basi Uislamu kuna hapana. Uislamu dini ya maslahi, imekuja katoa ruhusa kwa wagonjwa. Wagonjwa wanaweza kuruhusiwa kufunga kula, wajawazito wana ruhusa zao, watu wazima wasiojiweza wana ruhusa zao, wasafiri wana ruhusa zao. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo imeangalia maslahi ya jamii kwa ujumla, na saumu inaungana na zaka, yani kila nguzo inaungana na mwenzake. Kama ilivyokuwa zaka ni kuhurumiana, lakini mtu ukishinda na njaa, ukikaa na njaa siku ukipata, utajua kwamba siku ile maskini akiwa hana hali mbaya ni kama siku nilivyofunga. Kwa hiyo unakuja katika ule usawa ule ule, zaka inakuja kutuunganisha tuwa pamoja. Nafunga na hivyo hivyo, tajiri anafunga, maskini anafunga, na wote wanafuturu. Maskini ana njaa ameshazoea, tajiri anapofunga sasa anapata njaa, kwa hiyo anaweza kumkumbuka maskini, kumbe akiwa na njaa anakuaga hivi. Siku akipata uwezo ni rahisi kumsaidia maskini huyu, achilie mbali zaka, sadaka tu na kuhurumiana. Na Mwenyezi Mungu amefanyia pesi wagonjwa na wasafiri, wajawazito kama naelezea, wanaonyonyesha, wanawake wenye siku kwenye wanafika katika ada zao za mwezi au wenye nifasi. Kila mmoja na hukumu yake kulingana na wanavyozidiana. Na katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhan, Muislamu anajizuilia nafsi yake kutokana na mambo ya halali, matamanio yake. Haruhusi kumwandaa mke wake jambo lake la halali, hawezi kula na vyakula vya halali vile Allah kampangia. Na Muislamu inapotoka katika kutokana na ibada ya somo, nafsi ya Muislamu inatoka katika kufanana na wanyama na kuelekea kufanana na malaika, sababu wanyama wanakula muda wote, wao wanakula kila kitu, lakini malaika la yasuna Allah wa yafaluna ma yumarun, hawamuasi Allah, wanafanya wanaamrishwa. Na malaika wao chakula chao ni tasbih, kufanya ibada. Na mwezi wa Ramadhani wanadamu tunatofautiana na wanyama, tunakuwa na mipaka, na mwezi ule umekuja ni wa ibada zaidi, na sisi tunakuwa ni watu wa ibada zaidi kama walivyokuwa malaika, kiasi kwamba aliyefunga anafanana na mtu asiyekuwa na shida yoyote katika dunia hii, isipokuwa anatafuta radhi za Allah. Yaani mtu anafunga anakuwa anafanana mtu ambaye kuwa hana shida na kiumbe, ana shida kwa Allah. Yeye laini yake ni laini ya Allah, sio laini ya duniani. Yeye akajiwekeza katika unyenyekevu kwamba yeye anamwelekea Allah amfanyie pesa katika mambo yake duniani, mambo ya akhera.
Allah ampe mwongozo, anaelekea katika laini hiyo. Kwa maana saumu inamwelekeza huko. Kuacha mtu unavyovipenda jambo gumu sana, lakini inakuwa jepesi. Ile reheso ya mwezi mzima unakula kwa mpango, kwa wakati maalum, inakufundisha time management kama ilivyo katika swala. Pia inakufundisha kwamba mwili wako kuna siku utapata na siku utakosa, na kujenga. Lakini pia kupumzika pia, kuna muda pia unakula muda wote, lakini upumzike pia, siku nzima unapumzika, reheso haya, mazoezi haya. Lakini haya yote unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi za Allah. Allah tufungulie katika kheri katika fungo zetu. Hasa ukifunga Ramadhani ni vyepesi kuja kufunga suna. Tukapewa na suna siku ya sita, baadaye tukaja funga Jumatatu, funga Jumatatu na Alhamisi, funga ya masiku meupe mwezi 13 na 15. Tunazoezwa ibada. Kwa maana nguzo hii ya tatu ya nne hii ya kufunga ni muunganiko na nguzo ya tatu, kwamba sisi tunafundisha mayetu, uhai wetu huo ni ibada. Ibada zetu sio kuswali na kufunga tu, kushirikiana jamii zaidi, kuonyesha umoja wetu, ushirikiano wetu. Funga hii tunafunga sote kuonekana ushirikiano, lakini kubwa zaidi ni utii kwa Allah. Utii kwa Allah. Na nguzo zote tano zimebebwa na utii. Shahada ni utii kwa Allah. Ni kwamba unaapa kiapo kwamba utamtii Allah. Ukija swala ni utii kwa Allah. Kule kwa swala tano, swala tano utii. Unamtii Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Umekusanya mali yako, umelima, umehangaika, umefanya biashara, umelima maporini, umepata, alafu mwambie toa zaka. Ukitoa ni utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uko hali ya kawaida, msafi, mzima, alafu mwambie funga. Usile kuta zima, chakula unacho nyumbani kwako, unasto nzuri tu, ambaye usile mchana kuta zima, funge, ni utii. Na ikija nguzo ya tano pia na yenyewe ni utii. Una mali zako umekusanya, alafu mwambie nenda Maka kaiji kwa mali zako hizo hizo, na mtu anaenda na wewe kinachorudi ni utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na saumu inahuisha moyo na inafanya mtu aipe nyongo dunia yake. Saumu inafanya mtu aipe nyongo dunia, aone dunia si kitu, na kuyatarajia yale yaliyo kwa Allah. Mtu anapofunga anatarajia malipo kwa Allah, dunia sio chochote, unaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inafanya matajiri wakumbuke maskini, inafanya matajiri wakumbuke maskini hali zao, na inakuwa ni sababu ya nyoyo kuwahurumia na kujua walionayo miongoni mwa wale maskini, kwa sababu mtu anavyoona na njaa, unaona hata wale kumbe wanashinda njaa, wanaumia hivi kama wanavyoumia. Siku nyingine inakuwa ni mwepesi kuwasaidia na kutoa sadaka kwa wale maskini. Na saumu inatakasa nafsi na kuifanya imche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saumu pia inafanya mtu mmoja mmoja au jamii wahisi kuwa Mwenyezi Mungu anaona katika raha na dhiki. Pia saumu inafanya mtu ahisi kwamba yeye ni wa Allah. Ukiangalia tunapofunga siku nzima hakuna mtu ukiamua kula unaweza kula, lakini hatuli. Unaweza kujifika chumbani ukala, hakuna mtu anakuona, lakini watu hawali, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ananiona, nikifanya hivyo ananiona. Kwa hiyo mtu anakuwa huko sasa kwa makini na funga yako, unailinda funga yako. Kwa hiyo ule ulaini ndio maana kama la'allakum tatakuna. Ikisha Ramadhani kuna mcha Mungu, kwa sababu na hofu kwa Allah. Watu hawalewi, hawazini Ramadhani, hawafanyi maasi kwa sababu zile hofu. Kwa hiyo baada ya Ramadhani tunatarajia zile hofu zitaendelea na unyenyekevu. Na katika siri za dhahir, kiasi kwamba jamii inaishi mwezi mzima ikiwa ni yenye kuhifadhi ibada hii ya kufunga, hata wasioswali wenyewe wanafunga, na yote haya ni heshima kwa Allah, utii, unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu yote haya ni mja kumwogopa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini yeye Allah na siku ya mwisho, na kuwa na yakini na kwamba Mwenyezi Mungu anajua mambo ya siri na yasiyofichikana yote anajua Allah. Anajua dhahir na sio dhahir. Ndio maana watu hawezi kufungua, tunakuwa ukweli wenyewe. Hakuna askari analinda. Mtu akifunga hakuna mtu anakulinda kwamba tukuangalie kama utafungulia. Wewe mwenyewe unajifungia. Lakini yote kwa yote ni kwamba Allah ndiye anaogopwa na Allah ndiye kaleta jambo hili, na wafungaji wanyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni nguzo ya nne. Ama nguzo ya tano ni kwenda kuhiji. Walillahi ala nasi hijjul baiti, Allah amefaradhishia waja wake kwenda kuhiji Maka, nyumba tukufu. Na tuseme kuhiji kilugha alhaju ni kwamba alqasd, kukusudia. Nako ni kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu Maka, katika mji mtukufu wa Maka. Na ni wajibu kwa Muislamu kuhiji katika umri wake mara moja. Mtu akiji mara moja ametekeleza ule ufaradhi, lakini kwenda kuhiji mara mbili mara tatu, ule usuna uko pale pale. Mtu anaweza kwenda unapopata nafasi kwenda hija muda wote, hata kila mwaka. Ata ibn Abi Rabah rahmatullahi alayhi anasema alihiji hija nyingi sana, kama sikosei hija 70 na huyo alikuwa ndio Sheikh al-Manasik al-Hajj. Kwa ni mtu uwezo wako. Na kwenda kuhiji Maka ni mtu au na uwezo, anamiliki gharama za usafiri wa kwenda na kurudi kumfikisha Maka, na pia au anamiliki gharama za matumizi ya kutosha katika safari yake kwenda kurudi, na matumizi haya yawe ni baada ya kukamilika matumizi katika familia, kwa maana familia pia yenyewe ni matumizi yake mpaka atakaporudi. Sio kwenda Maka alafu familia kalala njaa, hapana. Na iwe kwa katika umri mmoja kama nilivyoeleza. Na unapoenda Maka yale matumizi kwamba yatabaki kwa familia mpaka utakaporudi. Sasa masurufu yote anayokulisha familia yako, wewe safari yako kama ni tiketi ya ndege kama kwetu unayo, ukifika kule utalala kwenye hoteli, unazo gharama kula mpaka unarudi unayo, basi wewe nenda kahiji, uwezo huo unao. Na inampasa mja wa Allah anapotaka kwenda kuhiji atubie kwa Mwenyezi Mungu ili nafsi yake itakasike kutokana na uchafu wa maradhi. Na atapofika katika mji wa Maka na katika sehemu takatifu pia atekeleze ibada kama alivyoagiza Allah na mtume wake Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na si vinginevyo. Na hija ni ibada ambayo imepokelewa kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alisema kwamba khudhu anni manasikakum, shukeni kwangu namna ya kufanya ibada hija. Ukifika Maka, hujaji atahirimia katika mikati ambazo mikati ni vituo ambavyo vimeweka kama Dhul Hulaifa, Yalamlam, Dhatu Irqin. Atavaa zile ihram ndio atahirimia. Ataenda Maka, atatufu Al-Kaaba, atazunguka Al-Kaaba mara saba, ataenda sa'i baina Safa na Marwa kulingana na ibada na nuska aliyohirimia. Ataenda Mina, atalala Mina, ataenda Arafa, atashinda Arafa huko, atakuja atalala Muzdalifa, atakuja tena kaa Mina, atapiga jamarati kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya yote haya yanarudi pale pale kwamba hizi ibada ni utii. Ukiangalia kwa nini unazunguka Al-Kaaba, ni utii tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Safa na Marwa? Safa na Marwa asili yake ni mke wa Nabii Ibrahim, Bi Hajar na mwanae Ismail. Lakini hujaji anapoenda fi nani anaenda Safa na Marwa. Kwa nini? Ni utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaambiwa mpige shetani katika Mina. Shetani yuko wapi? Hayupo. Lakini ni utii limeamrisha fanya pale. Ukiangalia Arafa ni uwanja tu kama viwanja vingine, na siku Arafa ni kama siku zingine, lakini Mtume anasema ni siku tukufu. Ukifika Arafa, kwa sababu Mtume alifika Arafa na tunaambiwa tuombe dua, na Mtume aliomba dua. Yote ni utii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ibada zinatufundisha utii, Lakini hizi ibada zinavyotujenga, ukiangalia zaka ni mali, lakini ile mali inatakiwa utumike. Ndio kwamba Uislamu pia unasisitiza watu kutafuta mali. Uislamu ungekataza kwa watu kutafuta mali au ungekemea kwamba kutafuta mali, usinge usema watu waende kuhiji. Kwenda kuhiji kunahitaji gharama, utapataje? Ndio natakiwa Uislamu unatuelekeza tufanye kazi, tufanye biashara, tulime, tufanye kazi yote yenye kipato ili mtu apate. Na katika kipato chako takiwa mtu azimie, katika kipato changu nenda kuhiji, kutekeleza nguzo hii. Baitul Atiq, Al-Kaaba, sehemu patakatifu, kibla cha Uislamu. Kwa nini usiazimie? Azimia katika kibla cha Uislamu. Allah akipa uwezo nenda ukahiji, asipokupa uwezo pia subiri, usilalamike. Na inapopasa mtu kwenda kuhiji atubie kwa madhambi yake aliyofanya, kwa sababu Maka ni kwenda kutaka msamaha wa Allah. Sasa wewe huku nyumbani kwako unafanya makosa alafu na Maka unakwenda kutalii tu? Hapana. Azimia, mimi naenda kutubia, naenda kufuta madhambi yangu. Tunamwasi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Fursa unaipata itumie vizuri kwa kufutia madhambi yako. Na baadhi, japokuwa baadhi wengine hawajui hilo, lakini hasa ndio la muhimu. Na ibada hija, mwenye kuhiji anavaa kikoi cheupe ambayo ndio ihram, shika mbili nyeupe, inatuonyesha kwamba usawa. Zile vazi jeupe wanavaa maskini matajiri, mweupe na mweusi, maeneo yale na watu pamoja, wanashirikiana kwa kila jambo, Safa na Marwa na wote. Kwa dini yetu ni dini ya umoja, ni dini ya kushirikiana. Kwa ukiangalia kuanzia nguzo ya kwanza, ukiangalia nguzo ya pili ya swala, tunaungana katika swala za jamaa. Zaka natoa tajiri anampa maskini, zote ni umoja tu. Funga tunafunga wote, maskini matajiri. Hija wote, ni kama mkusanyiko. Swala ni mkusanyiko mdogo wa mtaa au kitongoji, lakini hija ni mkusanyiko mkubwa wa Uislamu dunia nzima wa mwaka. Na kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapewa ujumbe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtu anataka kutekea amesema nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alihiji hija moja, hija kuaga. Kwa ni mkusanyiko. Dini yetu inatulenga sasa sisi tuungane, sio kutengana na wala sio kupondana. Kwa hiyo hizi ibada zinakuja zinatuunganisha, zinatuunganisha nyoyo zetu, zinatuunganisha jamii zetu. Na hakuna tofauti katika hija, huyu ni rais, huyu sio rais, huyu ni waziri, huyu sio waziri. Watu wote ni sawa. Na inatukumbusha siku ya Kiyama tutakuwa vile vile sawa. Hakuna atakayemzidi mwenzake isipokuwa kucha Mungu tu basi. Lakini kwa hali ya kawaida wanadamu wote tuko sawa. Na Waislamu wanajuana katika kupitia hija, wanasaidiana na wanakumbukana wanapokutana kule. Na siku ya Kiyama Allah atatuunganisha kama alivyotuunganisha siku ya hija. Kwa watu wanaona ule mkusanyiko walivyokusanyana pale, huenda siku ya Kiyama tutakusanyika vile. Na hii itafanya watu mkumbuke Allah na mnyenyekee Allah. Allah wakati anazungumzia hija sema la yanala Allah luhumuha wala dimauha. Katika hija watu wanachinja kama Mwenyezi Mungu zile nyama zifikie, kilichofikia ni ucha Mungu, kwa maana ule utii. Allah itakuwa sisi ni kutii. Na tukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kufuata radhi zake na ndio faraja kwetu sisi, na ndio kutekeleza yale tuliyoambiwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, siku mwanadamu na majini isipokuwa kumwabudu. Kwa hiyo ndio ibada zenyewe hizi ni kuyaendea yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo tutakuwa tumemaliza hizo nguzo zote tano za Uislamu. Tumeanzia na sala, na tumeanzia na shahada, swala, zaka, saum na hija. Tuombe Allah tuwafikishe kwenda kuhiji kwa wale ambao hawajahiji, ambao hawajapata ibada hii ya hija, na Allah tufanyie wepesi katika kufunga Ramadhani zetu, na pia tupe mali za kutoa zaka na sadaka. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.